هذا علي، هذا القسيم، هذا الصراط.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa ala ahli baitihi tayyibina at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin wa ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake na kwa fadhila zake ambazo ametujalia tukawa tena katika siku ya leo tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukiwa katika masiku matukufu na ni masiku ya huzuni vile vile kwa kifo cha mke wa Mtume Bibi Khadija binti Khuwailid alayha salam. Kabla hatujazungumza au hatujamalizia aya zilizokuwa zimebaki katika Suratul Hujurat, inshallah tutapata tabaruku kidogo ya mwanamke mwema huyu pamoja na ami yake Bwana Mtume ambayo ni Abu Talib, ambayo tuko katika masiku haya, na sisi kama ada ya wafuasi wa Ahlul Bait katika minasaba kama hii huwa kuna tabarruk ili tupate thawabu kwa kuwataja hawa watukufu. Aya ambayo nataka kuzungumzia kwa uchache sana kuhusu Bibi Khadija ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotwambia an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatukum. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndani ya aya hii Mwenyezi Mungu anasema mtume ni aula kwenu nyinyi, maana ndiyo mbora kwenu nyinyi kuliko hata nafsi zenu. An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni mbora kwenu nyinyi kuliko hata nafsi zenu. Wa azwajuhu ummahatukum, na wake zake ni mama zenu. Kwa maana wake wa mtume tunawachukulia kwa daraja la mama. Ndio maana katika sheria mke wa mtume hawezi kuolewa na mtu mwingine. Baada ya kufariki kwa bwana mtume, baadhi ya wake zake wengine walikuwa ni wadogo, hawaruhusiwi kuolewa kwa sababu wako katika nafasi ya umama. Na ambaye ni bora katika wanawake wengi hawa wa bwana mtume, ni mbora na ana heshima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya bwana mtume na mbele ya waumini, na ambaye ameacha historia iliyotukuka, historia nzuri ya kuigwa, na ameacha athari kubwa, ni Bibi Khadija alayha salam. Huyu ndio mwanamke bora namba moja wa mtume kwa ibada zake, kwa utiifu wake kwa mumewe, na athari aliyoiachia dini na wafuasi wa dini. Tukianza kwa ufupi historia yake Bibi Khadija, Ni mwanamke ambaye toka akiwa katika ujana, kabla ya kuolewa na kujuana na Mtume, kwa maana ya kujuana kama mume na mke au katika biashara, hakuwa karibu na masanamu hata mara moja. Ni katika wanawake ambao toka mwanzo walikuwa na misimamo na walikuwa wakiabudu dini ya Nabiullah Ibrahim na Ismail toka wakati ule. Yeye pamoja na ndugu yake au kaka yake ambaye alikuwa na utaalamu sana wa dini za mitume waliotangulia, akifahamika kwa jina la akiitwa Alwaraqa. Huyu ni mashuhuri sana Alwaraqa, hata baadhi ya wenzetu wananukuu kisa na historia baada ya Bwana Mtume kupewa kukabidhiwa utume na malaika Jibrilu na yaliyotokea. Sasa huyu Waraka ni ndugu yake na Bibi Khadija, na alikuwa na utaalamu sana wa kujua vitabu vilivyopita na historia ya mitume waliopita. Kwa hiyo tayari huyu alishapata mwanga wa kuelewa kuhusu Nabiullah Ibrahim na kuhusu Ismail na walivyoyapinga masanamu na Ibrahimu alivyoyakatakata masanamu. Sasa huyu alimwathiri mdogo wake ambaye ni Bibi Khadija. Kwa hiyo toka historia kabla ya Uislamu, Bibi Khadija anafahamika kuwa alikuwa ni mtu wa tauhid. Hajawahi kukubaliana na masanamu hata mara moja, hata kama wakati mwingine hao watu wanakokotwa wakiwa wadogo, kama vile Ibrahimu alipokuwa akikokotwa na Azar, lakini hakubaliani nao. Na Bibi Khadija pia aliishi katika maisha hayo. Ili ufahamu, ni mwanamke ambaye ndio mwanamke bora katika wake wa Bwana Mtume. Kwanza kwa maisha haya ya kutokuwa karibu na kutokuyakimbilia masanamu na kutokuyashangilia, ni mpinzani wa masanamu, ni mpinzani wa ibada za masanamu toka wakati ule. Hii inamweka Bibi Khadija katika nafasi maalum ambayo tofauti na wake wengine wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
اللهم صل على محمد.
Kisha vile vile utukufu wa Bibi Khadija baada ya kujuana na Bwana Mtume na kufanya biashara na Bwana Mtume na kuolewa na Bwana Mtume, ni mwanamke pekee aliyemzalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama watoto. Na inatosha kuwa tu ni fahari kwa Bibi Khadija kumzaa Bibi Fatima Zahra Sayyidatun Nisa'i alamin. Inatosha kuwa aonekane ni mwanamke bora, kwa sababu maasumina kama tunavyofahamu, maimamu na mitume hawabebwi katika matumbo yaliyokuwa machafu, matumbo ambayo yamejaa haramu, hawabebi na matumbo ya aina hiyo. Na Fatima Zahra ni mihwar, ni kiunganishi baina ya utume na uimamu. Ni mwanamke ambaye anachukua fadhila pande zote za utume na kwa uimamu. Na isitoshe pia binti huyu akaolewa na Ali ibn Abi Talib imamu, na akawa ndio mwanamke wake bora, na kama zilivyokuja katika hadithi kuwa hakuna anayemtosheleza au anayemfaa Fatima Zahra zaidi ya Ali, hadithi za Bwana Mtume. Na tunaona hata ndoa yake ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wangapi walienda kumchumbia Fatima Zahra na Bwana Mtume anawaambia jambo la binti huyu bwana linatoka kwa Mwenyezi Mungu, ni wahai, si tu matakwa ya kibinadamu.
Si tu vile viegezo ambavyo binadamu tumewekewa na Bwana Mtume. Hapana, jambo lake ni maalum kabisa. Hata kama vigezo vipo, awe na dini, awe na akhlaki, awe na kadha, lakini pamoja na hayo yote lazima pia apitishwe na Mwenyezi Mungu. Vigezo hivi ndio viko na ndivyo vigezo alivyoviweka Bwana Mtume. Takapoijilieni ambaye mnaridhika dini yake, tabia yake na nasabu yake, basi muozesheni, na kama mtamkatalia mtapata majuto. Lakini pamoja na vigezo hivyo, kwa Bibi Fatima Zahra vigezo hivyo havikufanya kazi. Japo hata kama vimefanya kazi, lakini lazima kuwe na nyongeza ya wahai, ujumbe maalum kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunasoma kuwa ni wengi walikwenda kumchumbia Bibi Khadija, Bibi Fatima Zahra alayha salam, lakini Bwana Mtume anawaambia jambo lake hili bado linasubiri maelekezo na wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka alipokuja Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhima afdalus salatu wassalam. Sasa kwa Bibi Khadija kumpata binti huyu pekee, ambayo binti huyu akaja akamrithi mama yake kwa kumlea na kuwa karibu na Bwana Mtume, na Bwana Mtume akamuita binti yake ni Ummu Abiha, ni mama wa baba yake, yani anamlea Mtume. Na tunaona jihadi aliyoifanya ni ile ile jihadi ambayo aliifanya Bibi Khadija alayha salam. Huu ni utukufu wa pili kwa haraka haraka kwa Bibi Khadija. Utukufu wa tatu na ambayo unamuweka awe ni mwanamke wa kipekee. Sote tunajua baada ya Bwana Mtume kupewa utume na alipokuwa amemuoa Bibi Khadija, sote tunaona vikwazo alivyowekewa Bwana Mtume, vikwazo vya kiuchumi, vikwazo vya kijamii na vikwazo vya kisiasa, yaani vikwazo vyote. Ina maana hatoki, hakutani na yoyote. Haya mambo ya kijamii, hakutani na yoyote, na wala hafanyi biashara na yoyote. Wamezuiliwa Makuraishi kufanya biashara na Mtume na familia yake, kisha wakaenda kufungiwa katika kijumba ambacho kinafahamika ni Shu'b Abu Talib, kijumba kile nje ya mji, na walidumu pale kwa miaka kadhaa, kiasi ambacho Bibi Khadija akadhoofika kabisa na mali zake, chakula walichokuwa nacho ni tajiri, zote wamezimaliza. Na ndio maana tunaambiwa moja ya sababu ya kifo cha Bibi Khadija ni maradhi yaliyosababishwa na njaa. Mwanamke ambaye ni tajiri kama tutakavyoelezea vile vile. Sasa ushujaa huu wa kutengwa, mwanamke ambaye alikuwa anategemewa na mji wa Maka na biashara zake zinaeleweka, kutengwa na kuzomewa kuwa ameolewa na yatima, amemkubali mtume yatima, amemkubali mtume maskini, hana uwezo, akakubali madhila haya na unyanyaso huu. Ni tofauti, hakuna mke mwingine wa Bwana Mtume ambaye alihimili matatizo haya aliyopatiwa Bwana Mtume akiwa na Bibi Khadija. Wengi wa wake wa Mtume tunavyoona hawakuwa katika mitihani mizito ya aina hii, ili mpata Bibi Khadija peke yake, zaidi ni Bibi Khadija. Wengine waliofuata hawakupambana hivyo, na kama ambavyo tunajua wengi pia Walipatikana Madina, ambaye ni serikali ya Bwana Mtume. Kuna maisha kidogo sio mbaya ukilinganisha na Maka, kwa sababu Maka ndiko kulikokuwa na vikwazo, kulikokuwa na matatizo, kulikokuwa na kutengwa na vitu kama hivyo. Lakini Madina ni serikali ya Mtume na idadi ya masahabi imekuwa ni kubwa, wana nguvu na tayari wameshapanga hata kwenda kuiteka Maka. Tukio la Fathu Maka ambalo limetokea vile vile katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Yote haya, kwa hiyo kulikuwa kuna aina fulani ya nguvu. Matatizo mengi na mateso mengi walioyapata hata masahaba, mateso makali waliyopata ni Maka, na ndio Mtume kupigwa mawe na mambo mengine yote katika hiyo safari zake za Taifa kwa ajili ya kulingania watu. Matatizo mengi ni Maka ambayo alikuwa na Bibi Khadija alayha salam. Hiyo ni nafasi kubwa ya mwanamke huyu. Nafasi nyingine ambayo imeacha athari ni maneno matukufu ya Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, qama lislam bi thalath, Uislamu umesimamishwa na vitu vitatu, nguzo tatu ndizo zilizosimamisha Uislamu huu. Akitaja Bwana Mtume, kwanza ni akhlaqi yake Bwana Mtume, tabia njema ya Bwana Mtume aliyokuwa nayo. Tabia yake ilikuwa ni kivutio, na ndio maana tunaambiwa hata matajiri wa Kiyahudi, Manaswara waliingia katika dini kwa ile tabia Bwana Mtume. Unapoisoma hii sura, idha jaa nasrullahi wal fathu wa raita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, unaona watu wanaingia katika dini kwa wingi. Hawakuingia kwa ushawishi wa maneno mengi wala kwa vitisho, kwa panga, hapana. Ni ile tu tabia ya Bwana Mtume. Na moja ya tabia aliyoonyesha ni kuambia kuwa mtu akiwa katika dini hii ya Kiislamu, mali zake ni za familia yake hata akifa. Ambaye kabla ya hapo ilikuwa mtu akifa mali zake zinaweza zikachukuliwa mtu atakavyowahi, kiasi ambacho familia inaweza kaachwa ni maskini kama hauna vijana wakubwa wenye nguvu wa kuipambania kupigana, wananyang'anywa zote, wanabaki maskini. Sasa Mtume alipowahakikishia tu, na hapa ndio mada ya urithi, alipowahakikishia kuwa mtu akiondoka mali zake hizi zitabaki ni za kwake yeye na watoto wake hawa, hawatonyang'anywa na mtu. Hili jambo liliwavutia matajiri wa Kiyahudi na matajiri wa Kinasara ambao walikuwa wanashika uchumi mkubwa Madina. Wakavutiwa na hiyo kitu, wakaona ala, kumbe hii dini ni nzuri, hatutonyang'anywa mali zetu. Hasa watoto wao vijana wakaona ala, kumbe hii dini ni nzuri, kumbe tukiingia huku hata kama mzee akatangulia katika njia ya haki, bado tutaendelea kupata manufaa ya mali zetu. Hii ikawa ni moja ya sababu ya idha jaa nasrullahi wal fathu, wakaingia kwa makundi makundi. Hii aya haihusiani sana, ijapokuwa kwa mbali inahusiana na fathu Maka, ukombozi wa Maka, ile ambayo sura nyingine hii na fatahna laka fatahan mubina. Hii inazungumzia na ukombozi wa Maka. Sasa hii japokuwa baadhi ya maulama wanainasibisha vile vile na ufunguzi na ukombozi wa Maka, ambayo pia haitokuwa mbali kwa sababu Qur'ani inaingiliana na aya zinaingiliana, lakini moja ya sababu ambazo huwa zinatajwa Wayahudi na Manaswara kuingia katika dini ni Bwana Mtume alipowaelezea swala la urithi, wakawa na utulivu wa mali zao. Sasa hii tabia ya Bwana Mtume. Na kingine cha pili kilichosimamisha dini, nguzo dini hii tuliyokuwa nayo, ni Saifu Ali, upanga Wa Imamu Ali katika vita mbalimbali ambayo Bwana Mtume amemzungumzia Imamu Ali, la fata illa Ali wala saif illa Dhulfiqar, hakuna kijana kama Ali, hakuna kijana zaidi ya Ali bin Abi Talib, na hakuna upanga zaidi ya upanga wenye ncha mbili, Dhulfiqar. Hii pia ikasimamisha dini katika, sote tunaona maeneo mengi vita vingi Amirul Mu'minina ameshiriki, labda vita moja tu ambaye hakwenda, aliachwa na Bwana Mtume katika mji wa Madina, na aliachwa katika vile vita baada ya kuwa maandalizi yaliyofanyika ya ndani ya mageuzi au mapinduzi ya ndani yalikuwa yameandaliwa. Yaani ni vita vya uchokozi ili Mtume atoke na majemedari wake, wakitoka patokee mapinduzi ndani. Na hivi vita viliandaliwa na maadui wa ndani na maadui wa nje, lakini muda ulipofikia wa vita, maadui wa nje hawakutoka ili waje wafanye maandalizi, wakishirikiana na maadui wa nje ambaye ni kutoka Rome, ambaye ni vita vingi vinapiganwa nje ya mji, ni mbali. Sasa na wakaona kuwa Mtume kwa vyovyote vile katika vita hivi, kwa sababu ni vita vikubwa, vita vya ndani na nje ni vikubwa, lazima atatoka na Ali ibn Abi Talib. Na wanahistoria kuwa Ali alayhi salam hajawahi kukosa vita, viwe vikubwa viwe vidogo, anashiriki. Je, hivi ambavyo ni vita vikubwa kabisa, lazima ashiriki.
هذا علي، هذا القسيم، هذا السراج.